الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع والضلال. فأوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، كما قال في كتابه الحكيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ama ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametuwafikisha kuiswali au kuidiriki siku ya Ijumaa ambayo ni siku tukufu katika siku za ndani ya wiki na ni idi katika idi za wiki. Idi ya wiki ni siku ya yaumul Jumaa, na Ijumaa hii imeangukia katika masiku matukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyafadhilisha katika Qur'an. Na hili tutaliona zaidi ndani ya hotuba yetu ambayo itazungumzia fadhila za saumu yaumu Arafa pamoja na fadhila za yaumul Idi, yaumu Idi al-Adha, siku ya Idi ya kuchinja. Hii itakuwa ndio unwani ya hotuba yetu ya leo, ambapo tutazungumzia fadhila ya siku mbili hizi. Ya kwanza ikiwa ni siku ya yaumu Arafa, siku ambayo mahujaji wanasimama Arafa, na siku ambayo ni siku ya Idi ambayo ni siku ya kusherehekea katika sherehe ambazo tumewekewa katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu tuna Idi mbili, Idi al-Adha na Idi al-Fitr. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema ni haramu kufunga katika Idi mbili hizi, ni haramu kufunga katika Idi al-Adha na Idi al-Fitr kwa sababu ni siku za kusherehekea. Ama tukianza kulizungumzia tukio hili la yaumu Arafa pia na ikiambatana na siku ya Idi, ni masiku ambayo yameangukia katika masiku matukufu, masiku 10 ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaapia katika Qur'an aliposema alfajiri wa layalin ashr, na hapa kwa alfajiri, kwa zama za alfajiri na masiku 10 ya Dhulhijja ambayo ndio haya tulionayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana haki ya kukitukuza kitu na kukidogesha kitu katika viumbe vyake. Katika masiku ya dunia nzima, masiku ya mzunguko wa mwaka ambayo ni siku 360, Allah Subhanahu wa Ta'ala akafadhilisha siku 10 hizi kuwa ndio top 10, ndio siku bora katika mwaka mzima. Na pia katika siku 10 hizi akafadhilisha ndani yake siku ya yaumu Arafa, siku ya Arafa ambayo mahujaji wanasimama Arafa, ikawa na fadhila zaidi kuliko hizi siku zingine. Na hii ni katika sha'airillah, alama za Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale aliposema waman yu'adhimu sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub, hakika mwenye kuadhimisha alama, dalili, ishara au vielelezo vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa innaha min taqwal qulub, hakika kufanya hivyo ni miongoni mwa ishara na dalili zinazoonyesha uchamungu uliopo katika moyo wa mwenye kuadhimisha sha'airillah.
Kwa hiyo masiku haya ni matukufu na sisi tuyafanye matukufu. Lakini pia ndani ya masiku haya kumebeba tukio muhimu, tukio adhimu, tukio ambalo la kujifaharisha kwa Waislamu, ambalo ni nguzo ya tano. Nguzo ya tano ambayo ni nguzo ya hija. Hili ni tukio ambalo limebeba alama katika alama kubwa za Uislamu. Wanadamu huadhimisha baadhi ya mambo katika dunia, wakiwemo watu huadhimisha baadhi ya historia zao, wakiadhimisha siku za kuzaliwa, siku za mapinduzi, siku za tukio kadha wa kadha. Sasa Waislamu sisi tukawekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe na maadhimisho. Sisi tunatakiwa tuadhimishe haya masiku 10 kwa sababu ndani yake pamebeba nguzo miongoni mwa nguzo kubwa za Uislamu, ikiwepo ni nguzo ya hija. Na hii ni fahari kwa Waislamu. Na pia ndani yake kukawa na matukio mengine muhimu ambayo yametokea katika haya masiku, ikiwemo tukio muhimu kabisa la kukamilika kwa sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale alipotoa hutuba Mtume sallallahu alayhi wasallama katika Hijjatul Wadaa. Na pale pale katika Hijjatul Wadaa Mtume sallallahu alayhi wasallama akashukiwa na Jibrili na aya inayosema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina, leo hii nimekukamilishieni Uislamu na nimeridhia kwenu ninyi Uislamu kuwa ndiyo dini yenu. Hii ni fahari kubwa ambayo inahusudiwa na wasiokuwa Waislamu, kwamba ni tukio au ni mwezi ambao umebeba matukio muhimu katika Uislamu, matukio ambayo ndiyo shaairi, ndiyo kielelezo cha Uislamu. Kwa hiyo ni matukio ambayo ni nyeti, ni sehemu kubwa ambayo inatakiwa Waislamu wafahamu na tufahamishe vizazi vyetu utukufu wa masiku haya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama akaeleza utukufu wa masiku haya kama tutakavyoona katika mwendelezo wa hotuba yetu. Lakini hotuba yetu itadili zaidi katika kuzungumzia tukio la kesho na tukio la kesho kutwa, ambalo ni tukio la mahujaji kusimama katika viwanja vya Arafa. Bila kuelezea kwa kina sana historia ya Arafa, lakini tutaelezea kwa ufupi Arafa ni sehemu gani katika sehemu za ardhi hii ambayo tumo tunaishi. Arafa ni sehemu ambayo ina matukio ya kihistoria katika sira au katika sira wanaeleza wanachuoni katika vitabu kwamba sehemu ambayo Hawa na Adam na Hawa walipokutania katika ardhi ni katika mlima wa Arafa. Utakapoenda katika kitabu cha Ibn Kathir Al-Bidayatu wa Nihaya, ameelezea hayo kwamba sehemu ambayo walikutana baba yetu na mama yetu Hawa na wakaomba msamaha, Mwenyezi Mungu akawaelekeza namna ya kuomba msamaha na wakanyanyua mikono wakaomba msamaha na Mwenyezi Mungu akawasamehe, ni katika kiwanja cha Arafa. Na kuanzia hapo ikawa ni sehemu ya kihistoria kwa Waislamu mpaka hii leo, na ikawa ni sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameichagua kuwa ni sehemu ambayo mahujaji ni lazima wafike pale kwa sababu ni sehemu tukufu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoelezea hija akasema, alhajju Arafa, hija ni Arafa. Ambaye hatofika katika kiwanja cha Arafa basi hana hija, kutokana na utukufu wa sehemu hii ambayo tuna historia nayo. Hii ndiyo historia ya Uislamu ambayo inatakiwa tuifahamu sisi na vizazi vyetu kwamba haya ni matukufu ya Uislamu. Hizi ni sehemu tukufu ambazo tunatakiwa tuzifahamu na tujivunie nazo. Hii Arafa Watu wameifasiri au wanachuoni wakaifasiri Arafa katika sehemu tatu. Wakasema Arafa, kuna Arafa al-makani kwa maana ya sehemu, lakini kuna Arafa ismun, kuna Arafa jina, kwamba kuna Arafa jina, kuna Arafa makani, lakini pia kuna Arafa al-ibadatu al-ma'lum, kuna Arafa ambayo ni ibada maalum ya kisimamo cha Arafa. Sasa sisi tunaadhimisha, si kuadhimisha tu sehemu kwamba mahala fulani, bali tunaadhimisha tukio maalum ambalo linafanyika sehemu maalum na ndani ya siku maalum. Sisi tunaadhimisha tukio maalum linalofanyika sehemu maalum ndani ya siku maalum. Sisi ndicho tunachokiadhimisha na ndiyo tunapata fadhila kwa kupitia matukio hayo. Ingekuwa ni kuadhimisha tu Arafa kama jina, basi Arafa ipo siku zote, ipo mlima wa Arafa upo. Lakini pia ingekuwa ni kuadhimisha tu Arafa jina, jina lipo siku zote, jina la Arafa. Lakini sisi tunaadhimisha Arafa kwa tukio maalum linalofanyika ndani ya muda maalum katika sehemu maalum. Mtume sallallahu alayhi wasallama akaizungumzia Arafa pale ambapo Mtume alipoelezea fadhila za mahujaji na pale wanaposimama Arafa na jinsi wanapoomba dua na Allah anapowakubalia dua zao, na akawanisha wale ambao hawakufika katika sehemu hii tukufu, basi nao wafanye kitu gani. Na haya yote tutayaona biidhnillah katika hotuba yetu. Kichwa cha habari cha hotuba yetu kinasema fadhilatu siyami yaumi Arafa, fadhila za kufunga siku ya Arafa, wa fadhilatu yaumul Eid, na fadhila za siku ya Eid. Hii yaumu Arafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni yaumul atiqi minan nar. Katika hadithi ambayo ameipokea Aisha, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min yaumin aktharu min an yu'taqa Allah fihi abdan minan nari min yaumi Arafa, hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu anawaacha waja wake huru na moto kuliko siku ya Arafa. Hadithi hii ameipokea Aisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna siku ambayo katika masiku tunayoyahesabu ndani ya dunia hii ambayo Mwenyezi Mungu huwaacha huru waja wake na moto ni yaumi Arafa, kuliko siku ya Arafa. Hii inatupa nini? Inatuonyesha utukufu wa siku hii kwamba ni siku ambayo ndani yake mna rehema nyingi, siku ambayo ni siku ya kuomba maghfira, siku ambayo ni siku ya kuzidisha dua, siku ambayo ni siku ya kuzidi kunyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea akasema, wa innahu la yadnu, hakika yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yadnu, anajisogeza karibu. Thumma yubahi bihimul malaika, kisha anajifaharisha kwa malaika. Fayaqul, na anasema ma arada haulai, ni kitu gani wanakitaka hawa ambao wamesimama katika kiwanja cha Arafa? Anawauliza malaika kwamba ma arada haulai, ni kitu gani wanahitaji hawa waliokuja waliojikusanya kwa wingi katika kiwanja cha Arafa? Majibu ya haraka haraka kwamba hawahitaji isipokuwa wanachohitaji ni rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamejikusanyika kwa ajili ya kutaka rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya rehma ikiwemo msamaha, ikiwemo kusamehewa makosa yao, ikiwemo kusimamiwa na kuongozwa katika haki, ikiwemo kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kadhalika na kadhalika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajifaharisha kwa wanadamu kusimama katika kiwanja cha Arafa. Qala Nabii sallallahu alayhi wasallama, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Siyamu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa. Ahtasibu ala Allahi, natarajia kwa Allah, an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoelezea saumu ya Arafa akasema kufunga siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Allah, kutokana na wale waliofunga. Mtume sasa anatarajia kwao an yukaffira Allahu, kwamba Mwenyezi Mungu atawasamehe asanata allati qablahu, mwaka uliokuwa kabla yake, yani mwaka uliopita, wasanata, na mwaka allati ba'dahu, ambao unakuja baada yake. Angalia faida ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama anaeleza kwa waja wake, kwa wale anaowaongoza. Sisi ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwa wale ambao ametumwa kuwaongoza kwamba yule ambaye atafunga siku ya Arafa, Mwenyezi Mungu atamsamehe mwaka uliopita na mwaka ujao, miaka miwili. Hii ni saumu ambayo ni saumu ya suna, lakini malipo yake ni makubwa kwa yule atakayefunga siku hii hali ya kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi na akachunga mipaka, akaichunga saumu yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Angalia fadhila za siku hii ambayo ni siku moja tu, siku ya yaumu Arafa. Pia katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama amesimulia, ni hadithi ambayo inataja jinsi gani sheitani anapochukia na anapokasirika pale ambapo anaona watu wanajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haswa katika siku ya yaumu Arafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ma ru'ya shaitanu yauman, hajawahi kuonekana sheitani siku miongoni mwa masiku, huwa fihi asghar, katika siku hiyo akawa ni mnyonge mno. Asgharu yani ni mnyonge mno, ni kiumbe duni sana. Wala adharu wala ahqaru, wala hajawahi kuonekana kuwa ni kiumbe dhalili, siku ambayo anakuwa ni mdhalili sana, kiumbe wa hali ya chini, mnyonge sana. Wala aghyad, wala kiumbe ambaye amechukia mno. Hajawahi kuonekana shetani akiwa na hali hizo, isipokuwa fi yaumi Arafa, isipokuwa katika siku ya Arafa. Shetani anakuwa katika hali mbaya. Kwa sababu gani? Wama dhaka illa lima raa min tanazzuli rahmatin, hawi katika hali hiyo isipokuwa kwa kile anachokiona min tanazzuli rahma, ambacho ni kutokana na kuteremka kwa rehma. Rehma nyingi zinashuka kwa waja. Watajawuzi llahi ani dhunubi, na Mwenyezi Mungu anavofutia waja wake madhambi, alidhami, madhambi makubwa. Illa ma uriya yaumi Arafa, isipokuwa vile alivyoonekana siku ya Arafa sheitani haijawahi kuonekana tena katika masiku mengine isipokuwa siku ya Arafa ndiyo anaonekana katika hali hiyo sheitani akiwa amehuzunika, akiwa amedhalilika, akiwa ni mnyonge, akiwa ni mgonjwa, kwa sababu ya msamaha unaoshuka wa Allah subhanahu wa ta'ala kushuka kwa waja wake. Itabiru, zingatia haya tunayoyazungumza ambayo ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kutokana na siku hii ambayo ni siku moja katika siku za mwaka mzima. Ni siku ambayo inabidi tuitumie kama fursa ambayo tumewekewa na Allah subhanahu wa ta'ala, fursa adhim, fursa ya kusamehewa madhambi yetu yale ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Aqulu ma tasma'un fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ama ndugu zangu katika imani, tunaendelea na hutuba yetu katika hutuba ambayo tumeianza mwanzo ikizungumzia katika kichwa cha habari kisemacho fadilatu ya saumi yaumi Arafa, fadila za kufunga siku ya Arafa, lakini pia wa fadilatu yaumul Eid, na fadila za siku ya Eid. Kumbuke kwamba baada ya saumu ya Arafa kinachofuata kesho yake ni yaumul Eid, siku ya Eid. Katika Eid ambazo tumewekewa ni Eid mbili, Eid al-Adha na Eid al-Fitr. Kwa hiyo inayofuata ni Eid al-Adha, Eid ya kuchinja. Imeitwa Eid al-Adha kutokana na tukio kubwa la kuchinja ambalo linafanyika katika siku hiyo ya Eid. Na tukio la kuchinja linafanyika baada ya swala ya Eid, ndiyo mtu anatakiwa achinje kichinjwa chake. Atakayechinja kabla ya swala ya Eid basi amechinja kitoweo, lakini siyo kichinjwa cha ibada kama hiki ambacho tunakieleza. Lakini pia baada ya Eid al-Adha zinafuata siku tatu ambazo ni ayami tashriq, masiku ambayo ni ya kushiriki katika kuchinja. Ayami tashriqi ni masiku ambayo ni ya kuchinja, kwa maana ya kwamba tuna siku nne ambazo tunaruhusiwa kuchinja. Ni siku ya Eid na siku zinazofuata siku tatu ambazo mtu anaruhusiwa kuchinja muda wowote katika ndani ya hizo siku. Na pia kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama zimeharamishwa siku hizi tatu pia kufunga. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema ayamu tashriqi ayamul akli, ayamu aklin wa shurbin, kwamba siku za tashriqi ni ayami aklin, ni siku ambazo ni za kula, wa shurbin, na kunywa, wa dhikrillah, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ni siku za kula na kunywa, lakini pia ni siku za kuzidi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Haimaanishi kwamba siku zingine hauruhusiwi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hizi siku zimetajwa haswa maalum kwamba tunatakiwa tuzidishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii inamaanisha kwamba ndani ya hizi siku tatu tuzidishe mno kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kuleta takbira, tahlili na tahmidi, na kuleta istighfari na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallama na dhikri zingine, kwa sababu ni siku maalum za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni siku ambazo pia ni haramu kufunga kwa mujibu wa hadithi hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni siku za kula, kunywa na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Falnukthir min dhikri llahi ta'ala, na tuzidishe mno katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, fima tabqa min hadha almusim, katika kile kilichobakia katika msimu huu wa kheri. Ndani ya masiku haya 10, ile siku ya 10 ndi ile siku ya Eid na siku zinazofuata. Kwa hiyo tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, kwa sababu ni msimu wa kuzidisha katika mambo mema. Kwa hiyo falnukthir min dhikrillah, tuzidishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, fima tabqa min hadha almusim alkarim, katika kile kilichobakia katika msimu huu mtukufu. Wali najitanibu munkarati al-Eid, na tujiepushe na kufanya munkarati, mambo ya kumudhi Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ya Eid, kwa sababu ile yaumul Eid pia ni katika siku tukufu. Atakayefanya maasi au munkarati katika siku ile, madhambi yake ni makubwa mno kuliko mtu aliyefanya makosa katika siku zingine. Atakayefanya mambo ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ya kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya siku Ya Idi au zile siku tatu zinazofuata, basi madhambi yake ni makubwa mno, kwa sababu ni masiku ambayo Allah ameyatukuza zaidi. Walinaj'al yawma al-Eid ma ayami tashriqi ayami shukrin wa dhikrin lillahi ta'ala, na tufanye masiku haya, siku ya Idi na siku za tashriki, kuwa ni siku za kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ziwe ni siku ambazo za kuonyesha shukurani zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya dhikri au kufanya ibada mbalimbali kwa kadiri ya vile ulivyojaaliwa. Imetajwa dhikri kwa sababu dhikri ni rahisi kwa kila mtu, lakini zipo ibada nyingi za kufanya katika masiku haya, kujitolea sadaka, kufanya mambo kadha wa kadha ambayo una uwezo nayo katika mambo ya kheri. Na hiyo kufanya hivyo ni katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ma hadana wa atana, kwa yale ambayo Allah ametupa hidaya kwayo, ametuongoza kwayo, na yale ambayo ametupa katika mali, mifugo na kadhalika. Basi tumfanye kwamba ni sehemu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku haya. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Qur'ani, wayadhkuru isma Allahi fi ayami ma'lumat, watu wataje jina la Allah subhanahu wa ta'ala fi ayami ma'lumat, katika masiku maalum, katika masiku special. Watu wazidishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku maalum. Ala ma razaqahum, juu ya kile ambacho Allah amewaruzuku kwacho, min bahimatil an'ami, ikiwemo wanyama hoa ambao tunawafuga, maalumu wanyama hoa. Fakulu minha, kuleni katika masiku hayo masiku maalum. Wa at'imu, na mualishe albais alfaqir, watu ambao wana matatizo mbalimbali na mafakiri, wakiwemo wajane, wale ambao ni walemavu wasiojiweza, mafakiri, maskini na kadhalika. Hii ni aya maalum ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia juu ya masiku haya maalum, ayyama maalumati, masiku maalum ni masiku haya manne: yaumul Idi, siku ya Idi, na ayami tashriqi ambazo ni siku tatu. Allah akasema yadhkuru ismallahi fi ayami maalumati, na wamtaje Allah kwa wingi katika masiku ambayo ni masiku maalum. Ala ma razaqahum, juu ya kile ambacho Allah amewaruzuku kwacho, min bahimati al-an'ami, wakiwemo wanyama hoa, mbuzi, ng'ombe, kondoo na ngamia. Fakulu minha, na kuleni katika masiku hayo maalum. Fakulu minha, kuleni ndani ya masiku hayo. Hii inaendana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema masiku haya ni masiku ya kula, kunywa na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni aya ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fakulu minha, kuleni katika masiku hayo. Wa at'imu alba'is alfaqir, na walisheni wenye matatizo na ambao ni mafakiri. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akaelezea juu ya ibada hizi, ikiwemo ibada ya kuchinja. Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuwa yeye anataka ibada zake ziwe zinafanywa kwa ikhlasi, zinafanywa hali ya kumtakasia yeye pasina kuingiza aina yoyote ya shirki katika ibada. Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza katika Qur'ani pale aliposema, lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah anazungumza na sisi, anasema hakitomfikia chochote katika hao wanyama mnaowachinja, ikiwemo nyama yake wala damu yake. Yeye hiyo haimfikii Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini kinachomfikia Allah subhanahu wa ta'ala ni ile dhamira yako, lengo lako, kusudio lako, uchamungu wako ulionao.
Hicho ndicho kinachomfikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana unapofanya ibada hizi hakikisha unafanya kwa dhamira ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, pasina kuchanganya na kitu kingine, isije ikaingia ikawa ni sehemu ya kujifaharisha au mashindano au kujionyesha kwamba mimi nina uwezo. Hapana, bali iingie ni sehemu ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mnachinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutafuta radhi zake na wala si vinginevyo. Kadhalika sakharaha lakum, hivyo hivyo Mwenyezi Mungu amewadhalilisha hao wanyama kwenu ninyi, litukabbiru llaha, ili mumtukuze Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala ma hadakum, juu ya kile ambacho Allah amekupeni au katika kile ambacho Allah amekuongozeni kwacho. Wabashiril muhsinin, wape bishara watu wema, almuhsinin, ambao hufanya ibada zao kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wape bishara ya kwamba watakuta malipo yao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabashiril muhsinin, wape bishara watu wema wanaofanya amali kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba watazikuta amali zao zikiwa ni mudhaafa, zimezidishwa maradufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wape bishara iliyo njema, wabashirie kuwa watakuta kheri nyingi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Allah ni mwenye kulipa, Allah ni mwenye shukurani. Wape bishara njema, wabashiril muhsinin. Kwa hiyo watu wafanye ibada hizi kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na wala si vinginevyo. Lakini pia wanyama hawa wakawekwa masharti kwamba wasiwe ni wanyama wenye ila, wanyama ambao wana kasoro, walemavu, mnyama ambaye amekonda, hata kukonda sana ni ila. Kwa hiyo wawe ni wanyama ambao kweli wanaridhisha na wanapendeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Rabbana اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أقم الصلاة.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala falah. Qad qamati salatu, qad qamati salah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
أقيموا واعتدلوا استووا وتراصوا وصلوا.